Mbele ya Bravos do Maquis.
Mnyama kwanza natambua ubora wake, lakini pia natambua historia yake kwenye mashindano haya hususan ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Lakini nataka kuwaambia ukweli mashabiki wa mpira, hakuna mechi ngumu ambao Simba anaenda kukutana nao dhidi ya Bravo FC. Ni mechi ambayo naamini kila mwana Simba matokeo yake yanayo. Ni matokeo ambayo wana Simba ukiwasikiliza hivi sasa wote wanakuambia sisi tutafuzu tukiwa nyumbani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba wana Simba wanaamini mechi dhidi ya Bravo sio mechi rahisi, sio mechi ya kushinda. Na ndugu zangu wa TBC, inawezekana hamkuwafuatilia sana Bravo.
Ndio. Bravo tumewafuatilia. Ukisema hivyo hatujawafuatilia kwamba hakuna mchezo hata mmoja nyumbani ambao wameweza kupoteza.
Kama mliwafuatilia vizuri, mkiangalia na maana performance yake ilivyo na statistic yake ilivyo, msingekuwa mnaizungumzia Simba kuvuka hatua robo finali wakiwa nchini Angola.
Vinawezekana na mambo unajua mpira.
Dosa, subiri.
Kwangu mimi
Naam.
Dosa, tuambie, yani wewe kwa nini unasema kwamba ni ngumu kwa Simba kuvuka kwenye hili kundi?
Unasema haiwezekani mnyama kupata alama.
moja ni timu ngumu sana, lakini licha ya timu ngumu tunafahamu kwenye kundi ambalo Simba yupo mechi bora ni Bravos.
Mm.
Lakini Dosa, mimi nikukumbusha kitu kimoja ambacho ulizungumza mwenyewe kwa ulimi wako.
Ndio
Ulizungumza ubora ambao anao Liverpool, ukatukumbusha hapa, lakini pia ukatukumbusha namna ambavyo United yupo unga kweli kweli, lakini United akaenda kutoa mechi bora sana dhidi ya
Mm.
Liverpool.
Liverpool ambayo yupo bora. Wewe kwako unaona mnyama kwamba hayupo bora na Bravo yuko bora. Nimekumbusha pia kwamba huu ni mpira, kwamba lolote linaweza kutokea, kama ambapo wewe ulizungumza kwa mfano wa United na Liverpool
Mimi nimetambua ubora wa Simba na nimeuheshimu,
kabisa.
lakini nataka kuuzungumzia ubora wa Bravos.
Ala, karibu.
Sawa?
Mm.
Kwenye hili kundi ambalo Simba yupo, hii ndo timu bora, ndo timu ngumu. Na moja na moja, ngoja.
Hakuna ambaye anakupinga hapa.
Simba nipa mimi dhamana.
Mm.
Karibu.
Tulieni. Na moja ya ugumu wa hii mechi ni kwa sababu Bravos amefungwa goli 4 na Constantine. Mimi niliwahi kuangalia mchezo na wana Simba bandani. Wallahi waliumia sana Bravo kufungwa. Wao wana Simba walitamani na waliomba Bravos ashinde ile mechi, wakiamini sisi kama Simba tunapoenda kukutana na Bravos mechi itakuwa ni simple. Matokeo yake Bravos amefungwa goli 4, matokeo yake Simba anaenda kucheza Angola dhidi ya Bravos. Angalia Bravos na pointi 6. Na mimi nakwambia 100% Bravos anakwenda tu robo finali. For sure kabisa.
Eh?
Leo niko TBC na naamini ni chombo cha kitaifa na naamini ni chombo ambacho ni kikubwa sana.
Eh.
Na naamini chombo cha TBC ndio chombo cha kwanza kutangaza mapinduzi ya Tanzania na Zanzibar. Lakini pia ndio chombo ambacho kitakwenda kutangaza Simba kuangamia nchini Angola.
Bwana, haya ya bwana Dosa haya.
Eh?
Shughuli.
Hii ni shughuli. Yaani kapitano anasemaje?
Eh?
Mimi nije hapo hapo kwa Bwana Dosa.
Lakini sijamalizi, ngoja nikapitano,
Eh, eh, eh.
Dosa hajamaliza,
ngoja,
Ngoja.
tumalizie.
Eh.
Inawezekana Watanzania wanayo takwimu Bravos kufungwa na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mm. Mhm.
Lakini mimi nasema kama mwamuzi wa mechi ile husika Simba dhidi ya Bravo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa angekuwa amesimamia sheria 17 za mpira, Simba singeshinda ile mechi. Alikwenda kuwapa penalty ya kifluku, lakini angalieni namna kipindi cha pili Bravos walivyorudi. Nyinyi si mliangalia mechi?
Mm.
Nani alikuwa mwenyeji kule mechi? Nimeangalia mpira nikiwa Benjamin Mkapa, lakini nakwambia miongoni mwa watu ambao walitamani ile mechi imalizike basi ni mashabiki wa Simba. Kiwango bora sana kwa Bravos kipindi cha pili. Naamini 100%. Natoa ushuhuda nikiwa TBC, Simba anakwenda kufungwa nchini Angola.
Bwana, kupitia nambari ya simu mbele ya Bravos do Maquis.
Mnyama kwanza natambua ubora wake, lakini pia natambua historia yake kwenye mashindano haya hususan ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Lakini nataka kuwaambia ukweli mashabiki wa mpira, hakuna mechi ngumu ambao Simba anaenda kukutana nao dhidi ya Bravo FC. Ni mechi ambayo naamini kila mwana Simba matokeo yake yanayo. Ni matokeo ambayo wana Simba ukiwasikiliza hivi sasa wote wanakuambia sisi tutafuzu tukiwa nyumbani.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba wanasimba wanaamini mechi dhidi ya Bravo sio mechi rahisi, sio mechi ya kushinda. Na ndugu zangu wa TBC, inawezekana hamkuwafuatilia sana Bravo.
Ndio. Bravo, tumewafuatilia. Ukisema hivyo hatujawafuatilia kwamba hakuna mchezo hata mmoja nyumbani ambao wameweza kupoteza.
Kama mliwafuatilia vizuri, mkiangalia na maana performance yake ilivyo na statistic yake ilivyo, msingekuwa mnaizungumzia Simba kuvuka hatua robo finali wakiwa nchini Angola.
Vinawezekana na mambo. Unajua mpira
Kwangu
Dosa, subiri.
naam.
mimi
Dosa, tuambie. Yaani wewe kwa nini unasema kwamba ni ngumu kwa Simba kuvuka kwenye hili kombe?
Unasema haiwezekani mnyama kupata alama.
moja ni timu ngumu sana, lakini licha ya timu ngumu tunafahamu kwenye kundi ambalo Simba yupo, mechi bora ni Bravos.
Mm.
Lakini Dosa, mimi nikukumbusha kitu kimoja ambacho ulizungumza mwenyewe kwa ulimi wako.
Ndio
Ulizungumza ubora ambao anao Liverpool, ukatukumbusha hapa, lakini pia ukatukumbusha namna ambavyo United yupo unga kweli kweli, lakini United akaenda kutoa mechi bora sana dhidi ya
Mm.
Liverpool.
Liverpool ambayo yupo bora. Wewe kwako unaona mnyama kwamba hayupo bora na Bravo yuko bora. Nimekumbusha pia kwamba huu ni mpira, kwamba lolote linaweza kutokea, kama ambapo wewe ulizungumza kwa mfano wa United na Liverpool
Mimi nimetambua ubora wa Simba na nimeuheshimu,
kabisa.
lakini nataka kuuzungumzia ubora wa Bravos.
Ala, karibu.
Sawa?
Mm.
Kwenye hili kundi ambalo Simba yupo, hii ndo timu bora, ndo timu ngumu. Na moja na moja, ngoja.
Hakuna ambaye anakupinga hapa.
Simba nipa mimi dhamana.
Mm.
Karibu.
Tulieni. Na moja ya ugumu wa hii mechi ni kwa sababu Bravos amefungwa goli 4 na Constantine. Mimi niliwahi kuangalia mchezo na wana Simba bandani. Wallahi waliumia sana Bravo kufungwa. Wao wana Simba walitamani na waliomba Bravos ashinde ile mechi, wakiamini sisi kama Simba tunapoenda kukutana na Bravos mechi itakuwa ni simple. Matokeo yake Bravos amefungwa goli 4, matokeo yake Simba anaenda kucheza Angola dhidi ya Bravos. Angalia, Bravos na pointi 6. Na mimi nakwambia 100% Bravos anakwenda tu robo finali. For sure kabisa.
Eh?
Leo niko TBC na naamini ni chombo cha kitaifa na naamini ni chombo ambacho ni kikubwa sana.
Eh.
Na naamini chombo cha TBC ndio chombo cha kwanza kutangaza mapinduzi ya Tanzania na Zanzibar. Lakini pia ndio chombo ambacho kitakwenda kutangaza Simba kuangamia nchini Angola.
Bwana, haya ya bwana Dosa haya.
Ni shughuli.
Eh?
Hii ni shughuli. Yaani kapitano anasemaje?
Eh?
Mimi nije hapo hapo kwa Bwana Dosa.
Lakini sijamaliza, ngoja nikapitano,
Ndio, Dosa hajamaliza,
Eh, eh, eh.
ngoja.
Ngoja.
Nikapitano, ngoja.
tumalizie.
Eh.
Inawezekana Watanzania wanayo takwimu Bravos kufungwa na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mm. Mhm.
Lakini mimi nasema kama mwamuzi wa mechi ile husika ya Simba dhidi ya Bravo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa angekuwa amesimamia sheria 17 za mpira, Simba singeshinda ile mechi. Alikwenda kuwapa penalty ya kifluku, lakini angalieni namna kipindi cha pili Bravos walivyorudi. Nyinyi si mliangalia mechi?
Mm.
Nani alikuwa mwenyeji kule mechi? Nimeangalia mpira nikiwa Benjamin Mkapa, lakini nakwambia miongoni mwa watu ambao walitamani ile mechi imalizike basi ni mashabiki wa Simba. Kiwango bora sana kwa Bravos kipindi cha pili. Naamini 100%. Natoa ushuhuda nikiwa TBC, Simba anakwenda kufungwa nchini Angola.
Bwana, kupitia nambari ya simu.